Ameyazungumza hayo katika ofisi za ZAECA Kilimani alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ripoti ya utekelezaji wa majukumu ya ZAECA kipindi cha Septemba hadi Disemba 2022. Ameeleza kuwa katika kipindi hicho ZAECA imeweza kufanya uchunguzi wa ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo imekamilisha uchunguzi wa ripoti mbili za mwaka 2021 2022 zinazohusisha ukaguzi wa hesabu za serikali za mitaa na mashirika pamoja na taasisi zinazojitegemea.
Wakati Mheshimiwa Rais ananiapisha, alinikabidhi ripoti tatu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na akaniagiza kwamba katika kazi yako ya mwanzo utakayoifanya ni kuzipitia zile ripoti, lakini pia kuchukua hatua kwa wale wote ambao watakaobainika kuhusika na tuhuma mbalimbali ambazo wametajwa katika ripoti hizi. Naomba kutoa taarifa rasmi kwamba katika kipindi hichi cha miezi minne, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imekamilisha
Amefahamisha kuwa jumla shilingi bilioni 3.5 zimeokolewa na ZAECA baada ya kulipwa madeni katika taasisi za serikali, ambapo jumla shilingi bilioni 3.3 zimerudishwa katika taasisi hizo.
Jumla ya shilingi bilioni 3,580,593,549 zimefanikiwa kuokolewa, kwa maana kwamba kudhibitiwa na kurejeshwa katika mfuko wa hazina wa serikali, ambazo fedha hizo zimelipwa kama ni sehemu ya madeni katika taasisi mbalimbali za serikali. Kati ya fedha hizo, jumla ya shilingi bilioni 3,385,763,549 zimerudishwa katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar ZAA, Mamlaka ya Maji ZAWA, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA.
Hata hivyo, ametoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za vitendo vya rushwa katika kusaidia ZAECA kumaliza vitendo hivyo. Tamim Hamis, ZBC.